Hey, sasa nataka kuongea wakati pindi mwanamume na mwanamke ama watu wawili watakapooana, kuna tatizo moja nashindwa kuelewa. Hii habari ya kuitana baba Kerukia ama mama Kerukia, nashindwa kuelewa ilianzia wapi, ama babake John, mamake John, nashindwa kwani jina la mtu huwa linapotelea wapi hapo? Kwa nini ukitaka mtu akuwe sweetheart wako ama akuwe mpenzi wako ama mapenzi yazidi kunoga na bado muwe mko sawa, kwa nini musiendelee kuitana vile mlikuwa mnaitana wakati mkiitana sweetheart, mkiitana baby, mkiitana darling, mkiitana side, mkiitana Mary, mkiitana Rehema? Keep it that way. Sio kwa sababu nimekuoa, nimepata mtoto ama watoto, naanza kuniita babake Mbaruku, babake John, babake Peter, babake Ann. Haitakani kwa hivyo. Hiyo ni kudidimiza jina la mtu ama kumfanya mmoja ama kufanyana mkwe wazee zaidi. Na alafu mara mingi unakuta wanawake wanakubali sana, wanafikiri hilo ni jina. Nina uhakika wanaume wengi mara mingi huwa hiyo haiwajalishi, huwa kwa sehemu muhimu, lakini wanawake sana wanapenda waitwe hivyo. Unasoka ukiitwa hivyo ujue bwana amekuchukulia wewe, you are nothing more than just a mother of my kid. Yani wewe si kitu tena isipokuwa ni mama yake mtoto wangu. Ndio unabakia pale sasa, unakuwa ni a wife. Wajua unabakia tu wewe si muhimu sana, uko tu kwa sababu wewe ni mtoto, ni mama mtoto wangu. Jeke, jaribuni mapenzi yabakie ye vile vile alikuwa. Ni bwana wako muite John, ndio ajisikie ni John. Ukimwita baba John, ile flame imekwisha hapo ya kuwa sasa yeye umemuua, amekuwa replaced na kid. Ukimwita bibi yako Mama Ann, flame umeiua, umemfanya yeye sasa amekuwa tena kitu kingine. It's too bad. Najua inafanyika sana kwenye jamii zetu za Kiafrika, lakini ni kitu na insist it's not a good thing, si kitu mzuri. Yani ningependa ingekuwa haitumiki hivyo. Ndio labda mababu zetu, manyanya zetu, mama zetu walikuwa wanaona ni kitu cha heshima, lakini it has nothing to do with heshima. Yani heshima ingiliani popote na hapo. Utakuta mtu ni mama fulani na bado anafanya usherati, utapata mtu ni baba fulani na bado anafanya usherati. Kwa hivyo kuita mtu jina fulani si heshima, ni tu tunafuata utamaduni ambazo hatuzijui maana yake na tunazifuata tu. Ni kwa sababu tumekuwa raised Afrika, tumekuwa raised we don't question anything. Sisi tunapenda tu kufuata. Hatujaribu kuuliza kwa nini, ama hatutaki kuchange kwa nini nifanye hivi, kwa nini uniite baba mtu fulani, si nimepata jina. When you get a kid, ama ukipata mtoto, jina lako kwa birth certificate halibadilishwi, unabakia kuwa wewe na utabakia kuwa wewe na ukifa utakuwa wewe. Kwa hivyo yani jaribu pia kwenye mapenzi yenu wakati mko nyumbani, mwite mtu jina lake straight, na inafanya kuna kuwa na feeling fulani mtu kumwita jina lake. Lakini ninajua kuna watu walioana labda miaka 10 ama zaidi, hata jina la bwana zao mabibi zao wamesahau. Ukimuuliza bibi yako anaitwaje, anaweza fikiria mwanzo juu amekuwa akimuita babake fulani, mamake fulani, babake fulani, mamake fulani, which is too bad. Majina hayafai yabadilike kwa sababu watu wameoana. Kuoana sio title ya kufanya mtu akuwe just a woman ama just a father of my kid. Mwache kwa mpenzi wako, mwite my sweet John ama my darling Mary ama wajua, lakini usimbadilishe jina. Let the kid be the kid, let the father be father, let the mother be the mother. Mwache mama kwa mama, baba kwa baba na mtoto kwa mtoto. Tofautishe vitu kama hivyo. Tusifuate tu kama makondoo, kondoo wa kwanza akiruka kwenye cliff na sote tunaenda huko kwa sababu tumekuwa fundishwa hivyo. Mababu walisema ni mila ya kitamaduni ya kwetu, mababu zetu kufanya hivyo. So walikuwa kufanya hivyo, mababu zetu hawakuwa kutumia mobile na sasa tunatumia, mbona hatukuwafuata na sisi tusitumie mobile? Things change, vitu vimebadilika. Kwa hivyo twende na wakati ule ulioko, tusitake kila kitu ku hold back na what was there before we were there. Kufikia hapo sina mengi, mpaka wakati ujao. See ya.